Huleta mavuno. Hili ni ua aina la rose na sasa ni maarufu sana Ulaya. Wakati maua haya yalipoongezeka miezi michache iliyopita, wakulima katika shamba hii walikuwa na uhakika wa wapi watauza mazao yao. Ila kwa sasa kuna ulakini.
Tunaona kwamba kunaweza patikana uwezo kuwa fedha za EU, za UK zitakosa nguvu ukilinganisha na fedha za uchumi zingine duniani. Na ikikosa nguvu ukilinganisha na fedha zingine kwenye uchumi wa dunia, ni kumaanisha kwamba hata sisi tukituma maua huko UK, fedha ambazo tutapata, matarajio yenye tulifikiria tunaweza pata zitaenda chini. Zitaenda chini kwa sababu sasa fedha za UK hazina nguvu tena.
Kilimo hiki ni sekta muhimu kwa kuuza nje ya Kenya. Zaidi ya watu nusu milioni nchini hutegemea biashara hii. Uingereza ni muingizaji mkubwa wa maua haya.
Ikiwa maua haya yanawakilisha shina milioni 150 ya maua yanayozalishwa hapa katika hii shamba, basi 10% yanauzwa Uingereza.
Sio tu sekta ya maua ndiyo inayokabiliwa na wasiwasi juu ya athari kama hizi katika biashara ya Kenya. Wasiwasi mwingine ni juu ya wafanyabiashara wa ndani wanaouziana bidhaa zao na Uingereza.
We go into trade agreements, we go into renegotiations on
Tunakwenda katika makubaliano mapya kutokana na kinachoendelea sasa kwa lengo la kutengeneza mikataba mipya na Uingereza.
splitting away.
Ni vibaya sana, inapoteza muda, itapitia katika mlolongo mrefu wa makubaliano.
That's cumbersome, it's time consuming.
Karibia 10% ya biashara ya kimataifa ya Kenya hufanya na Uingereza. Hata hivyo, masoko ya kifedha ya hapa tayari yameanza kuguswa na athari za kujiondoa kwa Uingereza, na muafaka juu ya hili bado upo kwenye wasiwasi mkubwa.
It will affect us more indirectly.
Itatuathiri moja kwa moja kidogo, kama ilivyokuwa kwa China. Ni kama mawimbi yanayokwenda nje, hivyo yatazamisha boti zote.
Say that, like tide going out. So it will lower all boats.
Na kwa hiyo kinachotokea Uingereza hivi sasa kitaathiri dunia nzima.
So what happens in the UK affects all of us in the world.
Kwa Uingereza, kura ya kuondoka Umoja wa Ulaya ni kauli kali kuhusu uhuru wake. Lakini kwa nchi kama Kenya, matokeo ya maamuzi hayo ni ukumbusho wa kutegemeana kwa uchumi wa kimataifa wa dunia ya leo. Nancy Kacungira, BBC, Nairobi.